Nafasi hii kuwapongeza sana record label ya Boyenge.
Na Boyenge.
Unajua.
Ndio wana kazi na G Nako, eh?
Yeah, wana kazi na G Nako, wana kazi, amefanya G Nako, amefanya Joh Makini, amefanya na Ola kutoka Bongo.
Yeah. Yeah. Bonge la kazi, yeah.
So hawa jamaa kwa nini mimi nasema nataka niwapongeze leo Boyenge? Kwa sababu unajua tusifiche vitu. Mziki bro unataka uwekezaji. Sasa hivi ulipofika, it's money. Lazima uweke pesa. Wekeza pesa, pesa irudi. Kwa hiyo ni michezo ya hela. Na ndio maana unaona watu wengi ambao wana mzigo wanatamba kwenye industry.
Yeah.
Kwa sababu wana uwezo wa kuchukua, wa kushoot video ikawa kali, umeelewa sijui?
True say.
Promotion akawekeza ikawa heavy, na obvious unavyofanya uwekezaji kwenye music industry, leo ambavyo unaweka promotion, ngoma yako inavyotembea zaidi kwenye social media na maeneo mengine, akili ya binadamu ina tabia ya kuadapt mambo.
Yeah.
Hata kama sometimes kitu kibaya, watu wanakisikia na wanakipata, wanakipokea. Sio kama umeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo hao Boyenge amekuja na project kadhaa, nimewafuatilia muda mrefu, wamefanya kazi na wasanii wengi, lakini this time around kwenye ngoma yao ambayo amefanya na Joh Makini pamoja na G Nako, ambayo yenyewe pia ina kitu cha tofauti nitakuja kukizungumza.
Wengi. Yeah. Yeah.
Nimependa sana uwekezaji wao.
God did. Yeah.
Ile ni rap music unajua. Ukisikiliza rap music Codex, na mara nyingi tumezoea hivyo.
Yeah.
Labda wanangu Fresh Boys wanakuja na mabadiliko.
Yeah.
Most unaona video zinafanywa za kawaida na hii kitu tunaijua wote.
True.
Uwekezaji kwenye issue za rap music kama hip hop unakuwaga mdogo, lakini wao wamekuja sasa na hivi. Kwa hiyo huu ni uwekezaji ambao unauona. Mimi niwapongeze sana. Kwenye upande wa content ambayo jamaa wameifanya kwenye ile ngoma, ukiisikiliza vizuri kabisa unagundua Joh Makini pamoja na G Nako wamekuja kwa namna tofauti. Unajua tumezoea kusikiliza mapenzi, tunaimbiwa mapenzi, lakini huu wimbo ni inspiration na unaeleza kuhusu ukuu wa Mungu, ambapo mimi wakati namsikiliza Joe pamoja na G nika connect na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye taifa letu. Kwa mfano, kuna line Joe anasema unaweza chimbiwa mashimo akayageuza ngazi, kwa maana ya Mwenyezi Mungu. Anaweza ifanya masika kuwa kiangazi. Mzazi kapata ugumba, mgumba kapata uzazi. Sasa mzazi kapata ugumba, ugumba kapata vice versa, sijui umeelewa?
Vice versa hiyo. Yeah. Yeah.
Ni Wema Sepetu huyo tunamzungumza hapo Codex.
Yeah.
Back in the days kulikuwa na hizo story kwamba bana haiwezekani, haiwezekani. Na mpaka leo imagine watu bado hawaamini.
Sure.
Siko umeelewa?
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi hawana imani na kazi ya Mungu.
Yeah.
Sasa Joe pamoja na G anawakumbusha kwamba yo kuna Mungu mbele ya kila kitu.
Yeah.
Destination yetu sisi kwenye maisha haipaswi kumtegemea mtu yeyote zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yes.
Ndio maana ya hii line ambayo mimi nimeisema hapa. Anaweza ifanya masika kuwa kiangazi, mzazi kapata ugumba, mgumba kapata uzazi. Inaenda mbali zaidi. Ukidefine hii line unaweza ukagundua hata uwepo wa Professor J leo ni kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu.
True say.
Mara ngapi kumeandikwa story hapa za ovyo kuhusu profesa kutokana na maradhi ambayo alikuwa ameyapata.
Yeah. Yeah.
Lakini Mungu amemrudisha na leo hii tunaishi naye. Kuna watu wengine wameondoka ambao walikuwa na afya njema, lakini Professor Jay bado yupo. Kwa hiyo kuna line, kuna ujumbe, kuna message moja noma sana kwenye hii ngoma kutoka Boyenge Music Record Label ambazo natamani sana na ushauri wangu waendelee hapa walipoishia. Kama wanaweza wafanye uwekezaji zaidi kwa wasanii ambao wanahitaji nafasi Boyenge, ama wasanii ambao wapya wanakuja kwenye game lakini hawawezi kufika sehemu fulani, watie nguvu yao huko ili mziki uendelee kuchanganya zaidi, kwa sababu it's all about masuala ya uwekezaji. Umeelewa bana?
Kabisa. Basi mimi nimefurahi kitu kimoja humu ndani. Leo wakati naanza show nimeanza na ngoma ya Wanetu Power. Ilikuwa inaitwa Wanna Get Paid kitambo sana. Huyo Ola alikuwa ni moja kati ya members wa kundi la Power. Nimeona pia Boyenge wamefanya kazi na wakina OT, wakina Tabanako ambao walikuwa Power na vitu kama hivyo. Kwa hiyo heshima sana kwao. Nachotaka kusema mimi ni mzee wa research bana. Kitu ambacho nimegundua Bwana Haja kwenye research zangu ambazo nimefanya, G Nako kwenye mada nyingi sana hasa za kumwimbia Mungu anakuwaga mbali sana. G Nako amesimama kwenye ngoma moja inaitwa Kila Wakati.
Kila wakati ya
Mungu ni mwema, yupo na Godzilla.
G Nako kasimama kwenye Mfalme ya Mwana FA.
Mwana FA.
Content ni kumwimbia na kusifu ufalme wa Mungu.
Sure.
G Nako pia huyo huyo kasimama kwenye He God Did ambayo imetoka juzi. G Nako ana ngoma inaitwa Lucky Me. Anamwomba Mwenyezi Mungu.
Lucky me. Bonge moja la ngoma.
Yeah. G Nako ana kitu kwenye content za kumwimbia Mungu. Na wish siku moja.
Pige gospel.
Kwani naye ina ubaya gani?
Haina ubaya. So shout out kwa Boyenge Music au sio Mala Codex.
Yeah. Yeah, my man.
Up to the next one. Leo saa 12 kamili za jioni, mabibi na mabwana, kuna ile clip moja ya Chidi anakuambia leo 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 kazi ipo.
Leo. Kazi ipo.
Kwa heshima.
Yeah.
Huyu mzee huyu tumwacheni tu Bwana Yusuf Kirungi. Mbosso.
Mzee wa D.
Amerudi. Sasa ile D maana yake ameifungua tayari, inaitwa DJ.
Of course.
Wimbo ambao utatoka leo saa 12 kamili jioni unaitwa DJ.
Yeah. Yeah.
Ladies and gentlemen, kiwanda kizima cha muziki wa Bongo Flava siwatishi.
Mhm.
Nimewahi kusema mimi nilipata bahati pia kidogo ya kusikiliza ule muziki Codex.
Aha.
Bro, huyu mtu ana maarifa mengi sana kwenye kutengeneza muziki.
Humu ndani kaimbiwa DJ.
Bro, huyu jamaa ana maarifa mengi sana ya kutengeneza muziki, believe me.
Yeah.
Hana kelele kwamba mimi ndo big one, big, big two, lakini akiachia mashine inaenda kuwa noma.
Uh-huh. Yeah. Mm.
Mimi nakupa rekodi chache tu.
Mhm.
Mbosso wakati ametoa EP yake ya Room Number 3, mle ndani kuna ngoma inaitwa Darasa la Saba.
Mm.
Darasa la Saba ikahiti, achana na EP yenyewe kuvunja rekodi mbalimbali.
Yeah.
Darasa la Saba ikarudisha challenge ya watu kuvaa uniform. Wakapiga picha zile za zamani wakati wanasoma shule ya msingi primary.
True say. Mtu anampigia mama yake, "Mimi mkubwa, unaona ile picha yangu ya nani ya chekechea?
Naomba picha huko.
Nilipiga na Aziza."
Mbosso kwenye Ozalima ambaye amekuja hii juzi hapa.
Yeah. Mm.
Ozalima, wimbo wa Ozalima umerudisha challenge, umeleta challenge ya mbwa.
Mm. Yeah.
Watu kibao wamepiga picha na mbwa, wengine wametengeneza kwenye AI sasa hivi hawataki shida.
Yeah. Yeah.
Ozalima imevunja rekodi ndani ya wiki tatu. Codex Bongo hapa East Africa kwa toka Januari mpaka sasa hivi. Hiyo nenda kafanya research. Ndio wimbo ambao umehit 1 million, tunaita challenge za TikTok zile.
The TikTok challenge.
Watu kucheza na kuzipost.
Yeah. 1 million tu.
1 million views, yeah. Ndani ya wiki tatu, wiki tatu Yes.
Ndani ya wiki tatu, na wiki tatu is a record. Yeah.
Bongo hakuna Codex. Nyimbo nyingi zinaenda mwezi mmoja na zaidi ndio wanapata hiyo milioni 1. Wimbo ambao unamzidi Mbosso kwenye challenge za TikTok ni wimbo wa finale wa Bien na Alikiba ambao sasa hivi it's almost una kama milioni 3 na wenyewe una zaidi ya mwezi mmoja. Lakini zingine zote hizi ziko below. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo huyu jamaa ana uwezo wa kutengeneza hizi ngoma. Ukiingia kwenye YouTube channel ya Kenya right now, Ozalima ni namba 1 on trending. Ndani ya wiki tatu Ozalima ina views milioni 4 kwenye mtandao wa YouTube. Huyo ni msanii ambaye ametoka kwenye record label na anafanya muziki as a solo artist. Mbosso ametangaza DJ inatoka saa 12 kamili za jioni.
Bana, niko tayari sana kuisikia hiyo DJ. Mbosso sijui content ni nini, lakini Mbosso kwanza utaratibu wake amekuwa ni mtu wa ma DJ wa kike. Alikuwa na DJ wake wa kwanza anaitwa DJ Zaili.
Yule unamkumbuka yule?
DJ Zaili.
Ndio.
Of course umekuwa na utaratibu wake. Kwa hiyo ngoja tuisikilize DJ itakuwa vipi, lakini mimi sina shaka na huyo mtu. Na unazungumza hayo yote haja kwa sababu na uwezo wake mkubwa wa kuandaa mashabiki kupokea hiki kitu.
Pre wanasema ile pre nini?
Preparation, yeah?
Pre preparation, kabla ya ngoma kutoka, the way ambavyo ana tease na nini.
Yeah. Definitely. Yeah.
Kwa mimi tahadhari yangu tu,
Mm.
wasanii kama wataweza wampe muda huyu, kwa sababu nadhani ndio msanii ambaye anaogopeka zaidi kutangaza kuja na project yake. Ndio kweli Codex. Kwenye Bongo Flava Music right now bro, wapo, lakini trust me, Mbosso ndo msanii ambaye anaogopeka anapotangaza anakuja na jambo lake, kwa sababu hajawahi kuja kinyonge.
Yeah. Yeah. True.
Kwa 12 kamili za jioni we on, Mbosso anaenda kuisimamisha nchi. Na nilimwahidi mtu mmoja nikaambia wimbo huu ndani ya masaa 6 once ngoma inapotoka isipoingia trend number 1, basi kuna kiasi cha hela ndampa ili naye ashiriki Cheza Pesa.
Kwa muda ambao tulikuwa umetoka, au sio?
Yes.
Tuka tumalize na hii mwanangu. Tumalize na hii tupinduke. Nimeona mtandaoni huko watu wanapeana namba kaka. Watu wanapeana namba, nimeona Alikiba akampa mwanae namba.
Ya kinafiki alisema pale. Alisema
Kwamba
Mbona aliulizwa kabisa akisema unataka nikujibu kinafiki au nikujibu real? Mtangazaji aliuliza akamwambia kinafiki. Sawa, na kujibu kinafiki. Ndio namba moja. Hebu endelea kwa nikusikiliza, kuna kitu kwa kuongea.
Yohane, sasa kama hivi mbona kazi ipo? Lakini mimi nasema hivi haja. Naomba pia nirekodiwe katika hili. Katika hizo namba zenu ambazo mnapeana au wanapeana au wasanii, mimi namba moja, namba ngapi? Please. Rayvanny asikose katika big 3 yenu. Kuna fakta nyingi sana ambazo huyu kaka amewazidi hata ambao wenyewe mnaita namba 3 ambao mnawaweka pale. Hii naiongea kutoka moyoni. Ni mtu ambaye amekuwa hapiganii hizo namba mara nyingi sana. Umeona juzi naye kashuka airport kayatoa ya moyoni mengi sana.
Wanatumia sana airport wale.
Kama Harmonize kuna kuwaga na hasira wakishuka sasa wametoka kufanya maangamizi kwamba nyinyi mnasemaje? Unajua nani Rayvanny karudi kwamba mlikuwa mnasemaje sasa njooni.
Mnatakaje nyinyi?
Anakuambia kuanzia Remmy Ongala huko hamna yoyote alikanyaga kwenye ile stage.
Na alisema.
Namba moja ni yeye. Sasa sitaki kumpa moja au mbili au nani, lakini katika hizo tatu mpaka sasa hivi kwa record ambazo wanashikilia kuna wasanii wengi ambao bado hawajafika. Huyo mtu wa hapo msimtoe kwa fakta nyingi sana. Unajua anasaulikaga kwa sababu nahisi na yeye pia.
Lakini anasaulikaga sana.
Rayvanny siku moja nilizungumza hii kitu. Rayvanny amechagua kusukuma game kuliko kusukuma stunt. Fuatilia style yake. Anasukuma sana kazi. Rayvanny story imetrend, kafanya ngoma na nani wa India, ana vi story fulani vile vidogodogo huaga viendagi hapo na hana kinshot. Vinatokeaga kama vinakuja alafu huaga vinaga nguvu kutokana na branding yake, kawekeza zaidi kwenye kazi. Lakini ana bato, kumbuka haja na watu ambao kuna mtu yeye anaamka tunasema mbona kama nimepoa hivi. Anaenda Insta story pale anapachika. Yaani tupo kwenye game hiyo.
Nani huyo?
Anajulikana haja. Tupo kwenye level hiyo yani. Kwa hiyo yeye amechagua sio kwa stayle hiyo, amechagua kazi iongeze zaidi. Nadhani pia ni njia nzuri, si mbaya though pia wanakwambia attention kwa namna moja au mbili si mbaya, lakini attention yake yeye anazipata kupitia kazi. Hakuna kitu ambacho haja na enjoy kama kupita kwenye blog za Nigeria kukuta kwamba kwenye deluxe inayofuata ya Chris Brown Wizkid atakuwepo. Ni story zao za kawaida. Yaani kuna story fulani ambazo zipo kwenye blog za Bongo. Nani Harmonize kamsema Diamond, Harmonize kakataa nisimsalimie. Hizi story fulani ambazo common alafu hazina power. Alafu nenda kwenye blog za Nigeria vitu unavyovikuta pale unaona bado tuna safari ndefu hadi ya mwanangu.
Real quick, ulichozungumza Codax kwa sawa. Unajua mbali na yote haya tunakuwa tunayazungumza hapa, unajua kuna stories za kuchangamsha mtandao, sijui umeelewa kwamba bana hii tuuze, stories za kuuza mtandaoni zipo, lakini Rayvanny must be respected bro.
Yeah. Yeah. For sure, brother.
Amefanya mambo mengi sana makubwa, na mimi katika sehemu ambazo nina appreciate kila wakati na yeye mwenyewe anajua ni kwenye eneo la kutengeneza connection za kimataifa.
Yeah. Yeah. True say.
Bro, kuna kutengeneza mziki mzuri wenye sound ya kimataifa na kuna kuipata connection ya kimataifa.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuwa msanii noma sana ukatengeneza ngoma hapa, lakini kama huna network haufiki.
Sawa sawa.
Sasa Van Boy, yes, for real.
Network is the net worth, mwenyewe anakuambia, yeah.
Van Boy hiyo anaiweza, anaweza kutengeneza ngoma zote pamoja na kulifikia soko lenyewe la kimataifa.
Sana. Yeah.
Kwa hiyo tayari kule ameshaenda. Mimi nilikuwa natoa ushauri hata unaona combination ya Rayvanny na Harmonize.
Sawa sawa.
Kama Harmonize angemtumia vizuri Rayvanny kwenye eneo la kwenda huko nje ku network na watu potential, trust me mwanangu, asingekuwepo hapa. Kuna sehemu tungewaona. Na ndo kitu ambacho mimi natamani sasa hivi kiwepo kwenye music industry. Combination, muunganiko sio tena muunganiko ambao wa kuliteka soko la ndani.
Yeah, yeah.
Hiyo combination ambayo itatuvusha nje ya mipaka ya Tanzania.
True say.
Twenzetu kule tupigane na wenzetu. Sisi hapa changamoto mpaka watu wanaonekana kama tunavunjiana heshima. Kila mtu anataka ufalme ndani ya nyumba.
Yeah.
Sasa hatuwezi kuwa wote, hatuwezi kuwa wafalme kwa nyumba moja.
For sure, for sure.
Tanua uwanja, ongeza sehemu nyingine, jenga boma lako.
For sure. For sure. Yeah.
Kwa hiyo mtu akavunja rekodi ya kwamba yeye ndo ameenda kujaza O2 Arena leo mara ya kwanza.
Yeah.
Bro, lazima tutakupa heshima yako tu bro.
Yeah. Sana, sana.
Lakini hii sijui mimi ndo big one, mimi big two.
Yeah.
With no fact, unatumia kigezo gani? Juzi nimeuliza. Yaani wewe big one unatumia kigezo gani wewe?
Unajua ugezo gani? Kuna record gani ambayo inakuweka hapo?
Maneno tu.
Yaani record gani inayokuweka hapo ambayo wewe?
Haukupiga chuma jamani. Maana vitu vingine sasa vinashangaza. Kwa hiyo tuvunje rekodi ambazo zitatufanya sisi tuamini kwamba huyu msanii anastahili kuwa big one.
Yeah. Yeah.
So Van Boy hiyo nafasi apewe, heshima apewe, as you said, top 3 awekwe pale kwa sababu kuna vitu vingi amevifanya Bongo watu hawajavifanya.
Sure. Kingine pia kama ulichokiongea haja, story ya leo msanii katoka hapo kajaza O2 Arena ni story yenye thamani ambayo tutaiona pia hata kwa wenzetu pia wataitamani na kuipachika. Kama sisi ambavyo blog zetu tunapachika story za kina Wizkid na kina nani. Maana yake ni kwamba Bado sisi hatujatengeneza ile power ya sisi na sisi kuwa habari kwenye blog zao.
Ndio ukweli mzee. Ndio ukweli bro.
Nachoka mimi. Eh bana. Si kwenye Hot Please hapa sisi tuendelea kuwajenga tu. Nyie mnachukia, mnapenda.
Hayo shauri zao.
Yeah, sisi tunawajenga tu. Eh bana, mikwanja nayo pia iko hapa, au sio wanangu?
Yo.
Na hapa kila imeshi kidogo. Una Vodacom, Yas, Airtel au Vodacom. Vodacom nikukumbushe tu mwanangu, nataka upate kwa sababu ukipata wewe na sisi tunafurahi. Kama leo mwanetu DJ Steve kapata tuzo, hata wewe pia umefurahi, ndio hivyo hivyo.
Na mwanangu mmoja, babangu mdogo kwa Morogoro pale Fakara Maendeleo, anauliza bwana DJ Steve ndio alikuwa Pambazuko Radio iko mkoani kule, ndio huyo huyo bwana.
Yeah. Yeah. Ah, nyumbani pale. Ndio. Ah. Bwana, noma sana.
Zake haya.
Heshima pia kwa walipotokea wapi ya Pambazuko pia, heshima na wao pia.
Pambazuko ya mkoani kabisa kabisa, wametujenga sana.
Yes, heshima kwao pia. Imetuletea vipaji bana kwenye game.
Noma.
Noma. Bana, tuwakumbushe tu kwa Vodacom, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Nenda pale pameandikwa lipia bill, ukigusa hapo itakuwa namba ya kampuni, namba ya kampuni 321111. Kumbukumbu namba utaweka 333 au neno bongo itakuomba kiasi, weka buku tu, nambari yako ya siri ithibitishe mikwanja kutoka. Kumbuka kama una Yas utapiga nyota 150 nyota 01.